Yaani ukiingia kanisani, cha kwanza hakikisha unamuona Bwana kwamba hivi Mungu yupo, kwa sababu kama hayupo, ukiabudu unafanya kazi bure, unakosea wewe. Unaabudu speaker, unaabudu carpet, unaabudu drums, unaabudu mchungaji. Cha kwanza ukiingia kwenye nyumba ya ibada, hakikisha unamuona Bwana. Kwenye masuala ya ibada, ukifika mbele za Bwana, wasilisha moyo kwamba Bwana, leo hii nimeingia hapa kukuabudu wewe, moyo wangu chukua. Bwana asifiwe. Hawa ndio watu wanamgusaga Bwana. Hawa ndio watu Bwana anawatafuta mwenyewe, na akiwapata Bwana, akikupata akajua unamwabudu katika roho na kweli, maandiko yanasema anakaa katika sifa, utashangaa anakaa na wewe nyakati zote. Yaani Mungu anafurahi uwe na yeye, kwa sababu moyo wako unamwadhimisha yeye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tukienda mbele za Bwana tukiabudu katika roho, ni mioyo yetu iwasiliane na Mungu. Amen. Pale unaposema mbele zako na inama na ninakuabudu, mikono yangu nainua, unaona kuinua mbele ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako, mbele zako nainama. Oh, mikono yangu. Asante. Sasa nilikuwa nataka tuone ile katika roho na kweli. Kweli maana yake Mungu ni halisi, anaona. Hebu ninachokizungumza halisi maana yake anaona. Ukisema na kuinulia mikono juu, inua, ule ni uhalisia kwamba niko mbele ya anayeinuliwa mikono, ya anayeinamiwa, ya anayesujudiwa. Kama ni kusujudu, sujudu, bow down to Jesus. Nenda kabisa mbele za Bwana, piga magoti, jilaze mbele za Bwana. Haleluya. Hayo ndio maabudu ya katika roho na nini na kweli. Cha kwanza ni moyo, kwamba moyo wangu uko mbele za Bwana, lakini lazima niwe katika uhalisia, iwe kweli. Sasa naifanya kuwa kweli. Mungu anatazama pia. Huwezi kusema mbele yako na inama, Baba ninakuabudu. Kweli kweli, jamani, are you serious? Haya ni maabudu kweli? Unaweza kusema Mungu anaangalia moyo. Niki moyo nilikuwa niko serious. Msije mkafikiri nilikuwa niko eti mbali na Bwana. No, nilikuwa serious. Mbele zako na inama. Mungu nafanya hivi mdada watu nini inama. Mbele zako na inama. Hapana, hatuwezi kufanya utani wa namna hiyo. Tukisema mbele zako na inama, tuiname kwa Bwana. Tukisema napiga magoti, shuka piga nini? Magoti kwa Bwana. Haleluya. Mungu ni halisi, yupo. Na nimetamani mara zote kanisa hili, unapoenda mbele za Bwana kuabudu, usiende kufanya utani. Nenda kwa Mungu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mambo mengine msiyarahisishe. Wapendwa wamerahisisha kwamba Bwana anaangalia moyo. Mungu anathamini mwili kuliko unavyofikiria. Ndio maana alihifadhi moyo wa mtu ndani ya nini? Ya mwili. Kwa mwili ni wa muhimu. Mpaka akaona awekemo moyo, mwili ni wa muhimu. Wakati mwingine unapokuwa unasoma Biblia, isome katika uhalisia. Unasoma Bwana akasema inuka. Ukisikia linakugusa, nyanyuka, nyanyua mikono yako juu, mwabudu Bwana. Biblia ikikusemesha, nyanyua mikono. Huo ndio uhalisia, in truth. Wewe maana unafaa huko unazungumza na Biblia. Biblia hatusomi kama gazeti. Biblia huwa inasema na sisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inaongeaga na watu. Akisema nyanyua macho yako, tazama, fanya hivi, wewe anyanyue. Heri wasiofanya hivi na hivi na hivi, jiweke wewe ndio huyo mwenye heri. Ole wanaofanya 1 2 3, angalia kama inakuhusu, maana kama inakuhusu wewe ndio ole. Akisema imebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, angalia kama unamtegemea Bwana, afu sema amen, nimebarikiwa.